Kwa hiyo kaka, huyu ndo maana kila siku kwa ananipigia kelele hapa, mlete mchumba wangu. Kwa hiyo ndo nimemleta hapo, ndo tayari ameshakuja, nadhani ndo mtamalizana.
Okay. Kiufupi umefanya jambo zuri na kidogo umejua kuninyamazisha kakako, sababu vijana kama hawa ndio tunaotaka. Shele eh?
Mhm.
Kijana, naam. Vipi habari yako?
Ah, nashukuru shemeji, salama. Mwenyezi Mungu anatupa heri, anatupa wepesi. Tunashukuru kwa sababu pumzi tulipi, tunashukuru alhamdulillah.
Okay. Haya, karibu sana nyumbani kwanza.
Asante sana.
Cha pili, ujio nimeufurahia kwa sababu nilikuwa nahitaji kijana mwenye muonekano na tabia kama za kwako.
Asante sana.
Okay, tusiongee mengi, mimi na maswali machache ya kumuuliza huyu kijana. Hivi kijana, kwanza jina lako unaitwa nani?
Mi naitwa Omar Hamisi Abdalla.
Omar Hamisi Abdalla. Okay. Jina zuri. Najua jina la babu tena. Nikuulize hivi. Adhuhuri ina rakaa ngapi?
Hiyo bwana, adhuhuri ina raka nne. Unajua kuna swala hapa kidogo. Maana mimi mwenyewe hata kule nyumbani kidogo wanapana nafasi kidogo ya kuswalisha, ya kuadhini. Adhuhuri ina raka nne.
Kweli nimefurahi kusikia hivyo. Najua kidogo nisaidie maji basi.
Haya, nikachukua maji.
Sasa kijana, nimebakisha maswali mawili ya kukuuliza.
Tena.
Hivi shemegi, nguzo za swala, hizi nguzo za swala nataka uniambie zipo ngapi?
The blood of Jesus.
Shemeji, unajua kwenye nguzo za swala, yani tunazungumzia msikiti hapo sasa.
Oh my
Kwenye nguzo za swala inategemeana na kwanza ule wingi wa watu wanaoswali msikitini.
Jesus!
Alafu la pili sasa inategemeana na msikiti the way ulivyotengenezwa.
Hii ni maajabu.
Unajua kuna mingine ina nguzo tatu, ina nguzo sita, ina nguzo 12. Kwa hiyo kama msikiti una nguzo nne zinakuwa zipo nne. Kama kuna nguzo nane zipo nane. Kwa hiyo kutokana na msikiti ulivyojengwa na mafundi pamoja na waumini jinsi wanavyokuwa na swali. Yaani tena sidanganye mtu yoyote. Misikiti sasa hivi inajengwa kwa wingi wa nguzo mno kuliko zamani.
Hapa mume hakuna. Hapa mume hakuna. Umeamua kuniokotea huko ukaamrisha kanzu na muonekano, ukajua nitamkubali. Huyo huyo ndio kuchagulia mimi atakuoa huyo huyo. Nisikilize John. Haya toka. Mlango ulioingilia toka. Hatuelewane. Tena siku ya pili usifanyie muchuro, umesikia? Hiki kitu. Haya toka na toka na maji yako.
Ayé bá rẹ̀.